Kweli.
Umeanza bwana hapo.
Sasa hivi ndo nimeanza.
Sasa umetaja jina?
Niambie mzee baba.
Eh bwana poa, niache.
Shwari shwari, mambo ni vipi?
Eh bwana shwari.
Unalichukuliaje game la Bongo Flava sasa hivi, mziki jinsi unavyoenda, jinsi unavyokuwa?
Eh bwana watoto sasa hivi watoto sasa hivi wanatisha.
Watoto wanatisha.
Eh, huyu paka Alikiba, paka mtoto wa Kimakonde anatisha.
Mtoto wa Kimakonde, Harmonize.
Eh, anatisha.
Safi sana, safi sana.
Anatisha.
Kweli. Na unamwongeleaje dogo Young Dee?
Yaani mzuri sana, anajua kuimba mziki. Tunamkubali sana.
Aha. TID
Hata mtoto TID achana naye huyo.
anazingua.
Anazingua tu.
Haina noma, hapo tumekusoma mzee baba. Na je, tukirudi kwa mtu mzima mwenyewe tunamwongelea Professor J. Anafanya mziki kwa namna gani unavyoona wewe?
Ah, je, namkubali, namkubali, namkubali. Blaza yetu tunamkubali ana.
Hapa tutaendelea kuongelea watu wachache tu na Q Chief.
Namkubali, namkubali.
Ya, turudi kwa mtu mzima ambaye mpinzani mkubwa wa Ali Kiba, tunamwongelea Diamond Platnumz. Mziki wake unauchukuliaje?
Ana nyimbo.
Hana nyimbo, anazingua.
Ana nyimbo yote. Anazingua sasa hivi anaimba taarabu tu, ana nyimbo.
Kweli. Alafu inasemekana anakopi sana nyimbo za watu. Kweli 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 kweli. Je, mtu mzima Jux unamwongeleaje?
Anajua kuimba.
Jux anajua kuimba. Vanessa Mdee, Nandy.
Anajua. Wote wanajua.
Safi sana, safi sana. Konde Boy
Ah, huyo mwanangu huyo achana naye. Ah, huyo piga huwa garagaza sasa hivi ndo tunamshabikia sana.
anajua. Kweli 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 kweli.
Huyo tunamshabikia sana.
Safi sana. Haina noma, asante kwa interview yako.
Bwana poa.
Shabiki wa Simba. Naona wapinzani wenu Yanga wana wakati mgumu sana sasa hivi.
Hawawezi kucheza na Arabu. Watacheza na Arabu, wanaweza Arabu. Timu mbovu tu Yanga. Yanga timu mbovu. Yanga timu mbovu.
Ndio, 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 ndio.
Yanga timu mbovu. Hawana forward. Hawana timu ya kusema itamfunga Simba mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza Yanga anacheza na Simba.
Haiwezi.
Kwa sasa hivi watu wanakataa, wanasema hata uongozi wa Yanga hawautaki.
Hata kocha wao wenyewe Zahera nimesikia. Hiyo nimesikia limetangazwa Zahera anafukuzwa.
Na vipi kuhusu Hussein Manara?
Ah, bwana Manara namkubali sana. Namkubali sana Manara.
Yuko vizuri.
Ni blaza yangu sana, namkubali sana Manara.
Na juzi kati hapa kulikuwa na kipindi kilikuwa kinazinduliwa Wasafi TV kinaitwa Sports Arena, ambao walimchukua Bwana Maulid Kitenge. Hilo swala unaliongeleaje?
Kupelekwa
Wasafi TV kwenda kutangaza habari za michezo.
wamezingua.
Wamezingua.
Wamezingua yule.
Kweli, hamna jipya.
Hamna jipya. Yule alikuwa anatakiwa abaki pale pale.
EFM.
EFM abaki EFM kwa sababu sisi tuko tunamkubali.
Kweli kweli. Nafasi yake inavyosemekana imechukuliwa na Lulu.
Lulu sasa hivi namkubali. Dada mzuri anatangaza vizuri.
Lulu akitangaza safi sana. Na mimi nimejaribu kufuatilia kwenye vyombo vya habari hasa Wasafi TV au Sports Arena na habari nyingine anazosoma. Naona hakuna jipya, mtu mzima anajikanyaga kanyaga tu Maulid Kitenge.
Ah, hana lolote bwana.
Kachoka.
Kachoka tu.
Sasa hivi anapitwa hata na nani yule anayetangaza habari za michezo EFM?
Anaitwa Sudi Mkumba.
Sudi Mkumba. Anatangaza kipindi cha michezo. Saa ngapi hadi saa ngapi?
Inatangaza saa moja usiku ndo anatangaza.
Mpe shout out basi Sudi Mkumba, mwambie hapa bwana mdogo anakukubali sana na anafuatilia sana vipindi vyako.
Sema mwanangu, kocha wa Simba nafurahi sana, namkubali sana.
Kocha wa Simba anafanya vizuri.
Anafanya vizuri sana na jana mechi yetu tulishinda na Nuu Arusha. Nilifurahi sana.
Safi sana. Kweli kweli.
Tunatakiwa tuwe na umoja, sio kocha akiharibu tuanze kumfukuza.
Kama Yanga.
Hiyo haiwezekani. Tumwache kocha afundishe, kama kuna makosa yeye mwenyewe ndo anayajua, ataweka vizuri. Sio tunafungwa tunafungwa, Kocha anakuja anafukuzwa. Si hatuwezi kufanya Simba. Hata tukifungwa kocha wa Simba abaki. Sababu mimi namkubali sana kocha wa Simba.
Safi sana, safi sana, safi sana. Kuna jingine la ziada ambalo unaweza kuongezea?
Mimi bwana namkubali sana nani? Namkubali Kagere.
Kagere.
Kagere bwana mchezaji mzuri sana. Katusaidia sana Kagere. Sio Kagere peke yake. Paka nanu wachezaji wengine, kuna Mkude, kuna Mkude, Kuna Shibobo, kuna Kata.
Mwingine?
Umesikia? Mzamiru Yassin. Wachezaji wengine na mabeki na akubali sana, paka kuna mchezaji Brazili.
Kweli kweli.
Timu inacheza kwa umoja na timu inasaidiana, wachezaji wanasaidiana wenyewe kucheza kwa umoja, wanamsikiliza kocha na kocha anawafundisha vizuri na goli linapatikana.
Safi sana.
Mimi naomba tu Manara, Blaza Manara, timu yetu tutaishangilia sana tu Simba. Na kombe lazima tulichukue. Kombe lazima tulichukue. Ya ligi lazima tuchukue.
Kweli kweli. Brother, unavyotokea huku kama Alikiba. Yaani kama Alikiba mwenyewe.
Ye baba. Yo. Mwanangu. Simba tunaipenda sana. Washabiki tunaipenda sana Simba. Kombe lazima tulichukue tu.
Yanga.
Yanga hawezi kuchukua kombe. Kwa timu mbovu hawezi kuchukua kombe lile.
Kweli.